Aliko kusherehekea Dominika ya neno la Bwana. Tunapolitafakari neno la Mungu ni kwamba ni lile neno aliyefanyika mwili ambaye ndiye Kristo. Na sisi ambao tunaitwa kuwa wafuasi wa Kristo yatupasa kuona fahari juu ya hili. Kila tunapoishi maandiko matakatifu, kila tunapojenga urafiki na maandiko matakatifu, ni kwamba tunajenga urafiki na yule Kristo. Kristo ambaye alituita tuwe wafuasi wake, na katika kutuita huko ametupa ahadi nyingi ya kwamba tuwe wafuasi wake na tuyaache yote katika kumfuata na kumtumikia yeye. Na zaidi ya yote tutakuwa katika nuru kuu, na ile ni nuru inayotuongoza kuelekea ufalme wa mbinguni. Katika adhimisho la misa hii takatifu, tukiwa na nia zetu mbalimbali, tuungane na Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kumaliza muda wake wa kazi salama. Anamwomba Mungu ailinde familia yake. Familia moja inamshukuru Mungu kwa kumponya mtoto wao kwa tatizo alilokuwa nalo. Wanaomba Mungu aendelee kumpa afya njema. Jumuiya ya Mtakatifu Agnes wanamshukuru Mungu sana kwa ajili ya baraka na utume anaowajalia. Wanamuomba Mungu aendelee kuwabariki na kuwalinda siku zote. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana na.
Mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, uelekeze mwenendo wetu kadiri ya mapenzi yako, ili kwa jina la mwanao mpendwa tustahili kujaa matendo mema. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Bwana aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokwenda katika giza wameiona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao. Wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara. Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake na gongo la bega lake na fimbo yake yeye aliyemwonea kama katika siku za Midiani. Neno la Bwana.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, ali mkihitimu katika nia moja na shauri moja. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwenu, walio wa nyumbani mwa Kiloe, ya kwamba iko fitina kwenu. Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu husema, mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno. Msalaba la Bwana.
Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohane amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya. Akatoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, ambayo walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita. Mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, Akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya wagonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kama kanisa Katoliki, leo tunapoadhimisha Dominika ya Neno la Mungu, Dominika ambayo labda haionekani ikiwa ni sherehe nzuri au inayovutia yenye kuwa na ile hamasa ambayo watu kweli waseme ni sherehe, lakini ni sherehe kubwa katika liturujia, katika maisha yetu ya Ukristo, kwa sababu maisha yetu kama Wakristo yanatakiwa yaongozwe na neno hili. Ni neno ambalo alifanyika mwili. Kila tunaposali sala ya Malaika wa Bwana tunakutana na hiyo sehemu ya kwamba naye neno akafanyika mwili, na sio tu akafanyika mwili, akakaa kwetu. Baba Mtakatifu ametualika tunapoadhimisha Dominika hii ya kwamba ni neno la Mungu. Neno hili kwanza lianzie katika familia zetu. Tuwe na urafiki na hizi habari njema. Tuwe na urafiki na maneno ambayo Kristo anapenda, anatamani na kila mara anatuhusia. Kila tunaposoma maandiko matakatifu ni kwamba tunamsikiliza yeye mwenyewe, na zaidi ya kumsikiliza tukayaishi, kuyatenda na kushiriki yale ambayo ametuhusia. Kuna mara nyingi ambazo Ukristo wetu, Ukatoliki wetu, hasa tunapokutana na wale ambao kwa namna moja au nyingine hatushiriki imani moja, au watu tunasema wa madhehebu mengine, wakati mwingine katika maongezi ya kawaida, katika ya malaumu ambayo tunatupiwa ni kwamba Wakatoliki hatupendi au hatusomi maandiko matakatifu. Lakini sio kweli. Labda hatusomi wanavyotaka wao au wanavyopenda wao tusome kama wao kwa ajili ya kushindana nao. Mara nyingi kwetu sisi maandiko matakatifu ni maisha yetu. Kile ninachokisikia, kile ninachohusiwa, basi ni kwa namna gani kweli ninaweza kukiishi na kukitangaza, hasa kwa jamii ninayoshirikiana nayo. Lakini kuna wakati mwingine inawezekana ikawa na ukweli, kwa sababu hatuna urafiki wa kutosha na haya maandiko matakatifu. Na tukiangalia siku hizi tumerahisishiwa kazi au tumepewa nyenzo mbalimbali za kuendelea kulisikia na kuwa nalo ili neno la Mungu. Wakati mwingine kwenye audio zetu, au wakati mwingine kuna vitabu mbalimbali ambavyo basi vinaturahisishia siku kwa siku tuweze kulisikia, kulitafakari na kuliishi. Sehemu ya Injili ambayo tumeisikia leo inatuthibitishia na kuendelea kuenenda na haya ambayo tunayaadhimisha Dominika ya leo, Dominika ya neno la Bwana. Yesu anaanza utume wake na tunaambiwa ya kwamba alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, akawaona ndugu wakiendelea na shughuli zao za kawaida. Anawaita na anawapa ahadi, nifuateni na nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Anaenda mbele tena anakutana na wengine, wana wa Zebedayo, anawaita, wanaacha chombo, wanamwacha na baba yao, wanamfuata. Katika ukuaji wa dini ya Uyahudi, basi kulikuwa kuna walimu wengi, na kila mwalimu ilikuwa ni fahari kwake akitambulikana kupitia wanafunzi wake. Yaani mwanafunzi yule wa dini anaposema kwamba mimi ni wa mtu fulani, mwalimu wangu ni fulani, inakuwa ni fahari kwa yule mwalimu. Yesu anapoanza utume wake bado hajapata ule umaarufu mkubwa njiani katika jamii anayoitumikia, lakini hawa anawaita na wanakuja mara moja, wameacha yote, wamemfuata. Yesu si kati ya walimu ambao tayari wameshasikiwa na wale wengine ambao inakuwa ni rahisi kuwafuata, lakini hawa wamemfuata, wameacha shughuli zao wakamfuata.
Yesu huyu ambaye tunaambiwa wao wanaomfuata hawakuwa na maisha mazuri wakati wote. Kuna wakati mwingine hata hao wanafunzi wake walikuwa wanamuuliza, Bwana, sisi tuliacha kila kitu tutapata nini? Wakati mwingine labda ni kuwakatisha tamaa anapoambia mwana wa Adam hana hata sehemu ya kulaza kichwa chake, lakini bado waliendelea kumfuata. Ushindi wao mkubwa unakuja baada ya ufufuko wake. Wakati wa kifo hata walitamani kutawanyika, wengine walianza kurudi kwenye shughuli zao za kawaida, lakini ufufuko ukawapa tumaini jipya. Na ndo hayo ambayo sisi tunaitwa kwenda kuendelea kuyatekeleza, kuendelea kuyaishi. Ni neno lake. Neno la Bwana wetu tunaposoma kwenye Zaburi ya 119 inasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu. Labda tukiamua tujiulize kama kweli mimi ninaongozwa na hili neno, kwamba ninapata fahari na ujasiri wa kusema kwamba neno la Mungu kweli ni taa yangu. Zaburi ambayo tumeisikia inasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Ni huyu ambaye alifanyika mwili akawa kati yetu. Je, kweli ni kwa namna gani ninapata fahari, najiona mimi ni shujaa wa kusema kwamba Bwana ni nuru yangu na neno lake ni taa ya maisha yangu, taa ya miguu yangu. Tunapoalikwa kuadhimisha Dominika ya neno la Bwana, na pia inatuasa tuendelee kuishi katika umoja katika Ukristo wetu. Kama kweli tunaongozwa na hili neno, ndo haya anayoongea Paulo katika somo la pili, ya nini tena kuna mgawanyiko? Maswali aliyouliza Paulo kwa jamii ya Wakorinto yanatufaa, yanarudi pia kwetu sisi. Jamii ya Korinto, mji wa Korinto ulikuwa katika miji ambayo ilipata bahati ya kuendelea mapema zaidi, kwa sababu ulikuwa ni kando ya bahari ambapo kuna shughuli nyingi zilikuwa zinafanyika, wasafiri wengi walikuwa wanafika mahali hapo. Katika shughuli hizo nyingi, Paulo alipata nafasi ya kwenda kuwainjilisha, alipata nafasi ya kuwahubiria habari njema. Ikawa jamii nzuri katika shughuli zao, bado wanaendelea kumtumikia Mungu. Wakati Paulo ametoka katika mji huo kwenda mji mwingine, wakaja walimu wengine ambao nao wakawa wanafundisha wanavyotaka wao. Jamii wengine wakaanza kubadilika. Ndipo Paulo anawaambia amepata taarifa zao, akiendelea kuwahusia huo mgawanyiko unatoka wapi? Na kati ya maswali anawauliza, kwani Kristo amegawanyika? Akiwataka warudi na kukumbuka wale wote waliokuwa wanafundisha, je, walikuwa wanamtangaza Kristo? Na kama wanafundisha wakimtangaza Kristo, hakuna mgawanyiko ndani ya Kristo. Ila kama wanafundisha mengineyo, ndiyo maana wanagawanyika. Anaendelea tena akiwauliza, kwani mmebatizwa ubatizo wa aina gani? Ni sisi ambao tumebatizwa ubatizo ambao unatutaka tuendelee kuwa watoto wa Mungu. Kupitia ubatizo huu, pengine sio kama leo hii ambayo Kristo aliita Andrea, aliita wana wa Zebedayo, lakini kupitia ubatizo tunapotajwa majina yetu, fulani ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tumeitwa, na tunapoitwa tumeitikia na tuwe tayari kwenda kuyatekeleza haya. Watu wa Zabulon na Naftali tuliosikia kwenye somo la kwanza walikuwa wamekata tamaa, walikuwa hawaoni tena kama kuna nafuu yao ya kukombolewa katika yale wanayoyaishi. Lakini Nabii Isaya akawatabiria na kuwaambia, ili giza ambalo mnanung'unika, haya mataabiko ambayo mnalalamika nayo, Bwana amewaidia nuru kuu, mbele yake kuna mwanga. Na tunapomsikia Kristo ameanza kazi yake katika miji ile ambayo ilitajwa ilikuwa katika giza kuu. Ni miji ambayo haikuwa na umaarufu, lakini yale waliokuwa wanayapitia walikuwa wameshakata tamaa. Na ambayo Kristo akiwa katika miji hiyo ya Zabulon na Naftali anaanza utume wake, utume ambao ndio hiyo nuru, ndio huo mwanga ambao sisi leo hii tunaitwa kusisitizwa na kukaribishwa. Tuzidi kuweka urafiki, tuzidi kuweka undugu na ili neno la Mungu. Wakati mwingine katika jamii yetu, katika mazingira yetu ya kila siku, tunakuwa ni hawa ambao tunaulizwa na Paulo, tunakuwa ni jamii ya Korinto. Mafarakano yanatoka wapi? Hii mipasuko inatoka wapi? Tuliokusanyika hapa katika adhimisho la misa hii takatifu, ni kwa namna moja au nyingine ni kwamba tumemuitikia Kristo. Kila mmoja alipokuwa, pengine alikuwa na shughuli nyingi angependa azitekeleze leo hii, Mambo mengi ambayo labda angesema angeanzia asubuhi hii angeweza kuyakamilisha kwa kiwango fulani. Lakini wakati mwingine hatuoni ya kwamba kweli tumeitikia kama Kristo alivyowaita hawa wakaacha yote wakamfuata. Tunapokusanyika katika kusanyiko la azimisho la misa takatifu, ni kwamba tumeyaacha yale mengine. Wakati mwingine na hii hali ya hewa tumeacha mpaka usingizi, tumekuja kuitikia. Na basi kumbe tunapoitikia, na Kristo alipotoa hii ahadi ya kwamba nitawafanya kuwa wavuvi wa watu, tukawe wajumbe wazuri ili kweli tuwaweze kuwavua hawa watu. Ni watu gani ambao tunaenda kuwavua? Ni watu ambao tunawatumikia kila siku, tunaishi nao kila siku. Je, wanavutiwa na mtindo wetu wa maisha? Wanavutiwa na mienendo yetu? Wakati mwingine mpasuko na mgawanyiko huu anaoongea Paulo unatokea kutokana na kujikweza, kujiona ya kwamba ninaweza zaidi, kujiona ya kwamba baba mamlaka, uwezo niliokuwa nao, ushawishi niliokuwa nao, basi natamani yote na wote wawe upande wangu. Ni kawaida kwa wanadamu kupishana, kupishana fikra, kupishana katika maamuzi. Lakini mimi ambaye nitaendelea kuwavuta wawe upande wangu, je, ni kwa faida ya nani? Je, ninataka ili nini kitokee? Mwaliko huu ambao unaendelea leo tunaposherehekea, sio tu mwaliko wa kawaida. Tunapoisherehekea Dominika hii ya neno la Mungu, ni kwa kiasi gani mimi ambaye nimetangaziwa habari njema, ni kwa kiasi gani ambaye mimi nimezipokea hizi habari njema, naweza nikasimama imara, nikasimama kuwa shuhuda wa hizi habari njema. Mara nyingine tunaamua kujiogopa, ninazipokea, ninazifurahia, nimeitikia, nimepokea, nimezifurahia, lakini ninaogopa kwenda kuzisambaza kwa watu wengine, nikiogopa kwa sababu wajibu wake unakuwa ni mkubwa zaidi. Nimezipokea kwa sababu zimetangazwa, ninapoenda kumtangazia mwingine atatamani aone pia ninamshirikisha katika mienendo yangu na matendo yangu. Ili giza ambalo walikuwa wanaliishi watu wa Zabulon na Naftali, pengine kuna wengine wetu bado limebaki mbele yetu. Hatuoni mema ambayo waamini wenzetu, wanadamu wenzetu wanatutendea. Tumekuwa watu wa malalamiko, hata nimetendewa jema, nimetendewa lenye kufariji, lenye furaha. Wakati mwingine nasema alikuwa na uwezo wa kutenda zaidi ya hili, alikuwa na uwezo wa kufanya zaidi ya hili, sishukuru kwa kile ambacho pengine nimetendewa. Basi nyakati zingine najikuta mimi mwenyewe nakata tamaa, nasema ina faida gani kwamba ninaamua kuishi imani yangu, naamua kuishi Ukristo wangu, kuwatumikia na kuwatendea inavyostahili, lakini hawaonekani kama wanafurahia au wanayapokea haya. Wakati mwingine machukizo ambayo Paulo anatuuliza ya kwamba kwani Kristo amegawanyika? Kuna watu tumejimilikisha mamlaka yetu, nafasi zetu au watu fulani. Napenda tu labda katika uongozi wa kanisa, katika nafasi mbalimbali za kanisa, nikiwa sehemu fulani ndio naweza nikafanya, labda nafasi yangu katika ile kanisa, nikiwa hapa ndio naweza nikawatumikia. Lakini kama kweli Paulo alivyokuwa anawauliza hao walimu walikuwa wanafundisha kitu gani? Kama walikuwa wanamfundisha Kristo, basi hakuna mgawanyiko. Kumbe wapendwa katika Kristo, kila tunapozisikiliza habari njema kuna kitu zinatuambia. Lakini katika yote yanayotuambia ni yale Kristo aliyotuambia ya kwamba mtatambulikana kuwa wanafunzi wangu mkiyatenda haya. Lakini pia alituonya na kusema kama walinitendea mimi hivi, hawashindwi na nyinyi kuwatendea. Kumbe basi tunapojitahidi kuishi Ukristo wetu, tunapojitahidi kuyakamilisha yale ambayo Kristo ametuasa, tusisahau bado wapo ambao tunaposoma kwenye waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, aliwaita wapinga Kristo. Hao ni wale ambao wao binafsi hawapendi, hawako tayari kuzisikia habari njema, na pia hawapendi wenzao wazisikie au habari njema ziwafikie. Basi wanafanya hila, wanafanya yale yote wanayoweza kuyafanya kadri ambavyo wao hawataki ziwafikie na zisifike kwa watu wengine. Na pia tuzidi kukumbuka ya kwamba sisi wenyewe tulionayo yote sio kama ni mali yetu, ni mali ya Mwenyezi Mungu. Kumbe maneno ya mzaburi siku hii ya leo ya kwamba Bwana ni nuru yangu na uokovu wangu na ni ngome yangu, ni muhofu nani? Yatuimarishe, yatupe ujasiri na yatuongoze. Hofu kuu ambayo wakati mwingine tuko nayo ni nani ananiangalia. Hofu kuu wakati mwingine inatuzunguka ni kwamba ni nani atasema nini. Tunapojitahidi kushiriki katika shughuli zetu za kitume, wakati mwingine naangalia ni nani amenizunguka, ni nani ananiunga mkono, ni nani anaitikia kila ninachokisema. Nikiangalia upande wa pili nikisema ni nani atakayenipinga, ni nani atakayekataa. Nikiona labda ni wengi watakao nahisi watanikataa, hawatakubaliana nami, wakati mwingine ninarudi nyuma, ninaondoka na hizi habari njema zilizokuwa zangu. Paulo anasema kwamba anatusihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo ili sote tuwe wamoja. Hivi tukiangalia tu sisi hapa kwa umati wetu katika misa hii na tukaamua tuwe tu wajumbe wa amani, wajumbe wa upendo, wajumbe wa hizi habari njema, kila mmoja kwa nafasi yake, nadhani tutakapotoka tutakuwa tumeelimisha, tumewafikia wengi, tumekuwa wajumbe kwa watu wengi. Na mwaliko Baba Mtakatifu katika Dominika hii ya leo, napenda uwe ni sehemu yetu sisi sote ya kwamba neno la Bwana lianzie katika familia zetu. Neno la Bwana liwe ni rafiki yetu. Wakati mwingine kuna baadhi ya waumini anasema basi nikijitahidi kwenda kanisani nitalisikia, na ninapolisikia Dominika hii nina imani litaniongoza wiki nzima. Na anatamka ya kwamba nina mambo mengi, nina shughuli nyingi katikati ya wiki. Kwanza pengine ninaamka asubuhi sana, ninakuja kulala muda umeenda sana, nimechoka zaidi, basi nitasubiria, nitajitahidi Jumapili nikashiriki. Lakini wapendwa, sidhani kwamba kuna kupoteza muda au unapoteza kitu chochote ukitenga tu muda kadogo, pengine unapoianza siku yako au unapoimaliza siku kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumsikiliza yeye kupitia neno lake. Na ndio mwaliko ambao na mimi napenda tualikane sisi sote, tukumbushane katika jamii zetu, tukumbushane katika jumuiya zetu, tukumbushane katika familia zetu ya kwamba neno la Mungu ni wokovu wetu. Hivyo basi tujitahidi kujenga urafiki nalo. Kuna wengine wetu tunajitahidi, tunanunua tafakari shajara, tuna Biblia, lakini mara ngapi tunakumbuka basi tuweze kuitumia? Wakati mwingine tunakumbuka tunapokuwa tunakuja kanisani lazima niibebe, na unaikumbuka tu wakati masomo yanaendelea, pengine unaangalia uone kama anayesoma amekosea. Lakini inakuwa ni vyema kwamba kama ulinunua kwa moyo mmoja ukaitafuta, basi isaidie kutuongoza katika maandalizi. Tunapotumia misale ya waamini, vitabu mbalimbali vya maandiko matakatifu, maandiko na tafakari, zitusaidie kutuandaa kila siku katika neno hili la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja,
Muumba wa mbingu na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, alishuka kutoka mbinguni kwa ajili Sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele.
Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Ee Mungu Mwenyezi, tunawaombea viongozi wetu wa kanisa, Baba Mtakatifu Francis, maaskofu, mapadre, afya ya mwili na roho, ili waliongoze kanisa sawasawa na mapenzi yako, ee Bwana. Ee Baba wa mbinguni, tunawaweka viongozi wetu wa serikali mikononi mwako, ili wawe na umoja na upendo kwa watu wote, ee Bwana. Uliwaponya wagonjwa ili kutuonesha wokovu na usalama wa roho na mwili. Utusaidie tuweze kuwasaidia wagonjwa kwa njia mbalimbali, ee Bwana. Ee Bwana wetu Yesu Kristo, utujalie kutii sauti yako kama mitume walivyoisikia sauti yako na kuacha vyote na kukufuata wewe, ee Bwana. Ee Mungu Baba wa mbinguni, tunaomba utupe moyo wa majitoleo katika kuchangia ili kukamilisha makazi ya Baba Askofu na jimbo tarajiwa la Mafinga na parokia tarajiwa ya Kinyanambo na Sabasaba, ee Bwana. Ee Mungu Baba, tunawaombea wajane, wagane, yatima, wafungwa na wenye matatizo mbalimbali, ili waweze kumpokea Kristo kwa imani katika maisha yao, ee Bwana. Ee Mungu wa upendo, tunawaombea marehemu wote, uwape pumziko la milele, ee Bwana.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, Uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujalie ili kwa kuipokea neema iletayo uzima wako tuone daima fahari juu ya fadhili yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Leo ni tarehe 22 mwezi wa kwanza 2023, ni Dominika ya tatu ya mwaka A wa kanisa. Zamu ya kusimamia. Zamu ya kusimamia Dominika ijayo kuandaa maombi, kuhesabu sadaka na kupanga viti siku ya Jumamosi jioni itakuwa zamu ya mtaa wa Kinyanambo B chini ya mwenyekiti wao Chesko Ngumbi. Tangazo la pili, vikao, semina na taarifa mbalimbali. A. Kadi za zaka. Viongozi wote wa mitaa mnakumbushwa kuendelea kuchukua kadi za zaka kwa ajili ya wanajumuiya. Pia leo katika misa hii ya pili na ya tatu itatolewa baraka kwa wale wote waliotoa zaka kwa mwezi Januari 2023. B. Tangazo la WAWATA. Mitaa yote ambayo haijakamilisha kukusanya gunia moja la mahindi na shilingi 10,000 kwa kila jumuiya kwa ajili ya seminari ndogo ya Tosamaganga, mnakumbushwa kuleta haraka kwa sababu makubaliano ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa kwanza 2023 mwisho wa mchango huo. Mnaombwa muwasilishe vilivyo tayari kwa Sister Mgaya. Pia tunawaomba WAWATA kila mtaa uteue wanawake wawili kwa ajili ya kuja kusaidia kupika katika kilele cha sherehe ya Mtakatifu Yohane Bosco tarehe 30 mwezi wa kwanza 2023. C. Tangazo la shule. Tunapenda kuwataarifu kwamba shule yetu ya chekechea iliyopo hapa parokiani tayari imesajiliwa, hivyo waamini wote mnaombwa kuwaleta watoto waweze kupata malezi na elimu katika shule yetu. D. Tangazo la vijana. Tarehe 30 mwezi wa kwanza 2023 ni kumbukizi ya sherehe ya Mtakatifu Yohane Bosco, baba rafiki na mlezi wa vijana. Hivyo vijana wote mnakumbushwa kufika katika sherehe hiyo, na siku ya kufika ni tarehe 27, tarehe 27 mwezi huu wa kwanza. Gharama ya ushiriki ni shilingi 8,000, t-shirt shilingi 12,000. Usipange kukosa kijana mwenzangu ukaweza kusimuliwa tu, hapana, ufike katika sherehe hiyo. Tangazo la tatu, sadaka, zaka na matoleo.
Sadaka iliyopatikana Dominika iliyopita ni kama ifuatavyo. A. Sadaka katika misa zote ni shilingi 1,805,450. Maendeleo ya kanisa shilingi 546,550. Sadaka ya wiki ni shilingi 96,700. Zaka ya wiki ni shilingi 1,999,400. Thamani ya matoleo ni shilingi 333,500. Mungu atubariki kwa sadaka hizi. Tangazo la nne, wasoma masomo Dominika ijayo. Somo la kwanza litasomwa na Elmina Ngendelo, somo la pili Elasto Nchimbi. Misa ya pili, somo la kwanza Noeli Lenatus, somo la pili Deonis Mtisi. Misa ya tatu, somo la kwanza Matilda Makongwa na somo la pili Sala Mbondo. Mwisho wa matangazo. Tumsifu Yesu Kristo.
Nimesikia tangazo kuna kubariki watu wa zaka. Sasa sijui wanakuja hapa unawafuata huko. Sijawahi kubariki mimi hapa parokiani. Huko kwingine najua utaratibu vigangoni. Sasa sijui hapa mnafanyaje. Wanakuja hapa? Aha. Basi wale kwa ajili ya hiyo baraka. Sema ni ya mwezi wa 12 au mwezi wa kwanza? Wa kwanza. Kwani ngine mnajiogopa utoe zaka mwenyewe na ujiogope mwenyewe? Lakini sawa, baraka sio lazima kwa anayehitaji. E Bwana Mungu wetu, ulituamuru kukuheshimu kwa njia ya kutoa sehemu ya mali zetu na mapato yetu. Tunatumaini kwamba umeheshimika mwisho wa mwezi wa kwanza tulipokurudishia yale ambayo ni ya kwako. Wabariki hawa waliotoa na kutimiza ahadi zao kwa furaha, na uzibariki zaka walizotoa, ili wazidishiwe mafanikio katika kazi ya mikono yako. Tunaomba hayo kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, anayeishi na kutawala milele na milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Taarifa ya kwanza nimepewa na kiongozi wa WAWATA, marekebisho kidogo kwenye tangazo ambalo lilitoka kuhusu wamealikwa kwa ajili ya kusaidia kupika. Sasa sikumbuki cheo chake, lakini namfahamu, anaitwa Mama Mahenge. Amesema wale wote ambao au WAWATA wawasiliane naye Jumanne, siku ya Jumanne kwa ajili ya kuratibu hiyo shughuli za upishi. Sema ameomba Jumanne wiki kesho kutwa mwasiliane naye. Na taarifa hizi nyingine mbili ambazo nimeombwa pia niziwasilishe. Kwanza, tangazo limesomwa kuhusu sherehe ya Mtakatifu Yohane Bosco. Kikawaida sherehe hiyo kwenye kalenda ya liturujia ni tarehe 31 mwezi wa kwanza na sio tarehe 30. Kikawaida ni tarehe, kila mwaka tarehe 31 mwezi wa kwanza ndio siku ambayo naadhimishwa sherehe ya Mtakatifu Yohane Bosco. Ni sherehe ambayo ni msimamizi wetu sisi wana shirika la Salesiani wa Don Bosco. Hivyo basi kikawaida kuna sherehe ambazo zinaitwa public holiday. Sisi kwetu ni private holiday, angalau ni kwa ajili tu ya wanashirika wa Don Bosco. Basi kokote duniani wanaadhimisha siku hiyo, lakini imeangukia katikati ya wiki. Hivyo basi Baba Askofu amekubali kuja, ataadhimisha misa, na misa hiyo itakuwa tarehe 28 siku ya Jumamosi saa 3 asubuhi. Misa tutakuwa na Baba Askofu tarehe 28. Kwa hiyo ataadhimisha misa ya Mtakatifu Yohane Bosco, lakini badala ya tarehe 31 itafanyika tarehe 28 Jumamosi saa 3 asubuhi hapa kanisani kwetu. Kwa hiyo tunaalikwa, tunakaribishwa kushiriki adhimisho hilo la misa. Ni siku pekee angalau sisi wanashirika tunaweza kuringa, na ukitaka kuona jinsi tunavyoringa watu wa Don Bosco uje siku hiyo, tunakuwa tunaadhimisha wenyewe. Sherehe ya vijana ya Don Bosco imebaki Jumapili kama ilivyo, itakuwa tarehe 29, ambapo kama nakumbuka vizuri ni misa ya tatu. Basi na mimi pia nitumie nafasi hii kuwaalika vijana wote tushiriki misa ya tatu. Misa ya tatu. Askofu ilishindikana kumpata Jumapili, ndio maana anakuja Jumamosi. Jumamosi kutakuwa na askofu, Jumapili hayupo, ila kuna misa ya tatu tunasherehekea na vijana. Na taarifa nyingine ambayo kwa wale wengine ambao tayari wamezipata, lakini kuna jumuiya ya shule Bethel jana walipatwa na msiba mwanafunzi wa form 1. Basi usiku kwenye mida ya saa 5 saa 6 wakawa wametuma taarifa kutoka jimboni. Huyu aliyefariki ni mjomba wa Padri Mariva, mtoto wa yule sekretari wa kule jimboni Neema, alikuwa form 1. Basi ujumbe uliotumwa ni kwamba misa ya mazishi wameshindwa tena kuleta huku mwili, kwa hiyo misa itafanyika Kihesa Jumanne saa 6 mchana. Basi kwa wale ambao tutaweza kushiriki, misa itakuwa Kihesa Jumanne saa 6 mchana. Tumuombee apate pumziko la milele. Raha ya milele umpe Bwana. Marehemu Dorin apumzike kwa amani. Tupate baraka. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Niwatakie Dominika njema.